Ushuhuda wangu mara nyingi unaweza ukawa labda sio mgeni sana. Niliusema wiki iliyopita, lakini kuna kitu kimeongezeka nataka niseme. Bwana asifiwe sana. Nilisema hivi, kwanza nataka nikwambie hivi kwamba kitu ambacho umemwomba Mungu au umekinena kukitaka katika jina la Yesu, ujue kitakuja kweli kwenye appointed time. Yaani wakati ule ule muhula wa Mungu lazima kinatokea. Hata kama unaweza ukasahau, lakini kitakuja kutokea. Kwa hiyo inatakiwa tuamini tu, kwa sababu hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwa Mungu. Nilikwambia ni kwamba nilipokuwa gerezani kuna mtu mmoja Hassan Katumbili, kwa sababu nilikuwa tu mfungwa lakini nilikuwa smart, nguo zangu piga piga pasi. Akaniambia hivi office, akasema ni bora ujifariji tu kwa kupiga piga pasi nguo zako ukiwa huku, maanake nguo za kiraia hutavaa tena mpaka ukapiga pasi. Nikamwambia hapana, nitavaa kwa sababu si Mungu ataniponya, nitatoka alafu nitakuja kuvaa. Kasema hicho kitu hapana. Nikamwambia ujue mimi nitakuja kutoka wewe, na tena nikiwa wewe nitakualika mpaka nyumbani kwangu. Kasema Mkude, hilo ukisema mimi siku hiyo nakwenda kumwamini Yesu kanisa hilo hilo ambalo utakalokuwa na sali. Kitu hicho hakipo bwana, lakini yeye ni Muislamu. Nikamwambia kweli? Kasema kama ingekuwa kibinadamu tungepinga, tupinge. Sasa ikawa imepita, lakini nilikuwa naomba mara nyingi kwamba Mungu, yule mtu wa dini ile nimesema unaweza ukanitoa akaone hivi, ina maana kashinda yeye, mbona stoki? Nilikuwa nafanya kweli, nikatoka, lakini jinsi ya kumuona mtu yule ikawa haiwezekani. Sasa ni wiki tu kama moja na nusu tulikuwa na mke wangu, tukaenda sehemu fulani tumekaa. Sasa akatokea kweli yule mtu. Sasa nikashangaa ni huyu huyu kweli na kanzu kanzu yake. Akanikumbatia, akaanza kunitoa, huyu jamani ni ndugu yangu kabisa nini na kadhalika. Nikaona ngoja, nikamwambia vipi? Kasa tutaongea. Sasa tukaongea katika simu leo asubuhi hapa. Kasema bwana Mkude, hivi kweli yule mke wako bwana umenionyesha? Nikamwambia ulisema utaokoka, sasa unasali wapi? Nikawa namueleza. Sasa alipiga simu mapema ila sikuipokea. Mangeni huyu asubuhi asubuhi kuna nini? Hata mke wangu aliona. Kumbe ana shida, anasema pale naposali anataka aje aombewe, miguu yake inatetemeka ovyo ovyo. Sasa kaniambia, je, Mungu yule aliyokutoa anaweza kuniponya? Nikamwambia uje. Naona. Sasa kasema Jumapili ijayo Mungu akipenda atakuja. Bwana asifiwe sana. Ndio juu, yani vitu vya ajabu. Sasa kuokoka kuna kuja kweli. Amen. Mungu awabariki sana. Uamini Mungu alichokisema kitatokea bwana. Hilo naambiwa itakuwa hivi. Anasema mama itakuwa hivi, au ya kwake yamekuwa hivyo, anakuhadisia kama story. Yametokea kweli kwa wakati wake ujue, na wewe yako yatatokea kwa wakati wako. Bwana asifiwe.
Asante sana Mzee Mkude kwa ushuhuda mzuri.